Nzuri, lakini haifanikiwi. Wacha nikwambie, mwaka huu lazima utatoboa kwenye nyumba ya kupanga, na wewe utakuwa na ya kwako, na wewe utaitwa mother house, na wewe utaitwa father house. Ile muda wa kufukuzwa fukuzwa vyombo nje, hiyo hiyo kwa mtu ambaye anaitwa Mkristo, hiyo kwa jina la Yesu ishindwe kabisa. Fumba macho yako tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu wewe ni Kristo Yesu ambaye umetuita kwenye viwanja hivi vya Msufini ili kuweza kulitangaza neno lako. Muonekanie mama huyu aliyetusikiliza, muonekanie baba huyu, kijana huyu, Yesu wa Nazareti aliyesumbuliwa kwenye magonjwa. Yesu, ende ukamponye. Anahangaika, anapigiwa simu kila mara, wanamwambia mama hela hamna, wanamwambia baba hela hamna, lakini Yesu wewe wa Nazareti ambaye ulikuja kwa ajili yetu, hebu mpe fedha kijana huyo, hebu mpe fedha mama huyo, hebu mpe amani kijana huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Bariki uchumi wake, bariki biashara yake. Pepo la kwenda kwa waganga tunalikataa, pepo la kutafuta mairizi tunalikataa katika jina la Yesu Kristo. Onekania kila mmoja ambaye anatusikiliza. Wengine yuko hapa, yupo na nyanya zake, ana vitunguu, ana genge lake, lakini akimaliza anaenda kupeleka hela kwa waganga, anapeleka hela hospitalini. Hiyo roho tunaikataa. Magonjwa sugu tunakataa katika mwili wake. Anayeumwa kisukari, anayeumwa presha, anayeumwa Yesu magonjwa sugu, TB kwa jina la Yesu Kristo. Anayeumwa mgongo unamuuma, anayeumwa kiuno, anayeumwa miguu, kichwa kinamuuma katika jina la Yesu Kristo. Anayepagawa na mapepo yamemtesa miaka nenda miaka rudi, kila mwaka yupo hospitalini, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Yesu, wewe ni mponyaji. Ulisema mkinyoosha mikono yenu kwa wagonjwa nao watapata afya. Na hivyo tunaenda kutangaza, sisi hatutumii chumvi wala mafuta ya upako, tunalitumia jina lako peke yake, linaweza likamponya huyo mama. Jina lako ambalo linaponya linaweza likamponya huyo kijana ambaye amehangaika kwa uhuni miaka nenda miaka rudi. Jina lako linaweza likamponya. Ewe Yesu wa Nazareti, anayetembea na mafuta, anayetembea na chumvi, anayetembea na vitambaa, kwa jina la Yesu Kristo, jina lako halitumiki hivi katika jina la Yesu Kristo. Hebu mponye, mponye anayehangaika na madawa ya kulevya, anayehangaika na pombe, anayehangaika na uzinzi, anayehangaika na usharati, anayehangaika na umalaya, katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtoe kwenye hicho kifungo alichofungwa. Tunasema fungua katika jina la Yesu Kristo. Waonekanie watoto wetu wanaokwenda mashuleni, waliokuwa kwenye vyuo. Yesu waonekanie, wanakutana na mambo yasiyofaa. Wengine wanakutana na mapepo majini, nguvu za giza za kichawi wanakutana nazo huko mashuleni. Hivyo tunakataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza uzima katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uamsho Singida katika jina la Yesu Kristo. Hebu ponya Singida yetu katika jina la Yesu Kristo. Onekania hata wizara yetu ya afya, onekania Yesu serikali yetu yote tumeiacha mikononi mwako. Waonekanie viongozi wetu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, Yesu madiwani, Yesu wote waonekanie, uwape nguvu na ujasiri wa kuongoza watu wako katika jina la Yesu Kristo. Onekania wananchi wote, utupe amani na upendo. Tunahitaji baraka zako ziwe pamoja na kila mmoja wetu kwa Yesu Kristo Mwokozi. Onekania huyo hapo anayenisikiliza leo, anasumbuka na maradhi sugu. Kuna ambaye amemwacha ndugu yake yupo Makiungo, yeye yuko hapa kumtafutia fedha. Anaporudi hospitalini amkute ndugu yake amesimama kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tunahitaji neema yako na baraka zako. Tunapoondoka, wacha uende na sisi. Yesu, tutangulie na jeshi lako la mbinguni liwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.